Soma kwa uwezo wa Bwana. Mathayo 15.
13.
13. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakakusanyika mkutanoni mengi, hata akapanda
Hata sio mkutanoni.
poleni. Wakakusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingi nyingine ziliangukia karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaangukia penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka zilipungua, na kukawa hazina mizizi, zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikamea, ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikakaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishwa tele.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu hapa kuna mambo yaliyofichika katika ulimwengu wa kiroho. Yesu anafundisha wanafunzi, lakini ukirudi hapo nyuma inasema makutano. Haleluya. Makutano maana yake ni kila mtu. Kuna wanafunzi, kuna Masadukayo, kuna Mafarisayo, kuna watoza ushuru, mtu wa kila aina. Kwa sababu ya msongamano ya watu. Haleluya. Msongamano, nataka ulete picha sasa. Msongamano ya watu, watu walikuwa wengi, na watu walikuwa wanataka wengi wamfikie, wamguse, wengi walikuwa wanataka hata wamshike, wengine walikuwa wanataka wakuwe karibu hata waweze kumuuliza maswali. Lakini hapo Biblia inasema kwamba akasongeza chombo, meli ya Simoni Petro, akasukumwa na ile chombo mpaka akawa katikati ya maji, ambapo hakuna mtu angeweza kuja, maana is very deep. Unanielewa sasa? Sasa nataka nikupatie ufunuo ambao uweze kuelewa. Yesu hawezi kufanya kazi kama hakuna chombo. Haleluya. Kama unataka kufanya kazi ya Mungu mpaka ukubali ukue chombo na ujitenganishe na makutano. Kama unataka kufuata mambo ya Yesu, unataka kufuata mambo ya Mungu kamili, mpaka utoke kwa makutano. Get it together, maana hiyo ya msingi sana. Pele kwa dimanya mabe. Pele kwa kemea hata kindo. Na chimangani kwa mariba. Haleluya. Mimi mwingine nikamuuliza, ukumanga kuona wikendi kwa mariba. Na mtu abadika ludarararararara. Mtu anywa uji saa 10 na hivi asubuhi mfuko tukienda kindomi. Wasindaleta valadi na ujuasia vala. Kazi. Sasa sifikia bana. Fikia ya mbuzi na ng'ombe. Bwana sio sana. Na anafuata masharti. Ikifika Disemba ng'ombe kubwa anaenda kuleta makanisa yote anakusanya hapo. Ai dada Yesu ndugu. Rasmi lo bwana mere rasmi ya ndugu. Ishe ng'ombe. Hai. Bwana sio sana. Nakula ng'ombe, hey. Ni sawa. Uliwachiwa urithi na babako, ni sawa. Lakini hii urithi hujui ni madhabahu ya wazee.
Unaamrishwa kila mwaka uye ng'ombe. Eh? Na mtu sindaleta vala di wanywa uji asubuhi, lakini usindaleta ife nivo mpaka usiku. Sasa nano munu sakira kakaluko uko sikiza vile mwakida kwabona kikwabe njabambeni shosho. Ubo kumanya ubo tayari munu ukaona shono ya ng'ombe. Ubo ng'ombe taka. Ro ng'ombe takaluka kufuma mwachabo tabya ku. Lakini sasa mrabe kimiri ya machire ka ngele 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 ngele. Sasa umono aleta vala sasa wakati mfuko kibuya niko ustuka. Vile mwakida kwabona ki. Kwa kimiri shabambenyu. Anasikia kengele vile inalia, maana yake ni connection. Connect lo na kindo na mfuko.